Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado huja subscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja. Kisha itatokea kengele na yaguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Wakongwe wa soka la Bongo Simba na Yanga wiki hii wameweza kufanya makubwa, ambapo Dar es Salaam Young Africans wenyewe waliweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya FA ama Azam Sports Federation Cup, wakati Simba Sports Club wao katika mchezo wa ligi kuu ikiwa ni mchezo wa kiporo waliweza kuinyuka magoli 3-0 timu ya Mbao FC almaarufu kama Wabishi wa Mwanza. Simba Sports Club wakitumia uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro waliweza kuibuka na ushindi huo wa magoli 3-0 dhidi ya wabishi hao wa Mwanza Mbao FC. Lakini hata hivyo baada ya mchezo huo Simba Sports Club wameweza kurejea katika mazoezi kama kawaida ili kuweka mwili fiti na kujiandaa na mchezo mwingine wa kiporo ambao ni dhidi ya JKT Tanzania utakaopigwa siku ya Jumatano katika uwanja huo huo wa Jamhuri huko mkoani Morogoro. Wakati huo huo, Dar es Salaam Young Africans wao katika mchezo wa ligi kuu watatakiwa kwenda kucheza na timu hii ya Ndanda FC, ambapo katika raundi ya kwanza Ndanda na Yanga waliweza kutoka sare katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam Young Africans itaondoka asubuhi ya tarehe 2 kuelekea mkoani Mtwara kwa ajili ya kupambana na timu hiyo ya Ndanda FC, ambapo mara nyingi wamekuwa wabishi sana mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa tusubiri, je, itakuwa namna gani katika mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans huko katika uwanja wa Nangwanda sijaona huko mkoani Mtwara kwa Walimakorosho. Baada ya michezo kadhaa ya ligi kuu Tanzania bara na mchezo huo wa kiporo wa Simba Sports Club dhidi ya Mbao FC, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara hadi sasa unasimama kama ifuatavyo. Dar es Salaam Young Africans wao wanaongoza wakiwa na pointi 67 wakiwa wamecheza michezo 28. Na Azam FC wanafuatia wakiwa na pointi 59 wakiwa wamecheza michezo 28. Simba Sports Club wao wakiwa wamecheza michezo 22 tu hadi sasa wameweza kujikusanyia pointi 57. Na nafasi ya 4 wapo Lipuli FC ya Iringa ambao wamecheza michezo 31 na kujikusanyia pointi 44. Nafasi ya 5 wapo KMC FC wakiwa wamecheza michezo 30 na kujikusanyia pointi 41. Nafasi ya 6 wapo Mtibwa Sugar wakicheza michezo 28 na kujikusanyia pointi 38. Tanzania Prisons wenyewe wanashika nafasi ya 7 wakiwa wamecheza michezo 30 na kujikusanyia pointi 38. Nafasi ya 8 wapo Coastal Union wakiwa wamecheza michezo 30 na kujikusanyia pointi 38 nao. Hivyo hapo kutazama utaona kuwa wapo Mtibwa Sugar, Tanzania Prisons na Coastal Union wote wana pointi 38. Lakini tofauti yao hapa ni magoli ya kufunga na kufungwa ndio yanayowasababisha na kuweza kujipanga kama inavyoonekana. Nafasi ya 9 wapo Mbeya City wakiwa wamecheza michezo 29 na kujikusanyia pointi 37, sawa na Alliance FC wanaoshika nafasi ya 10 ambao nao wamecheza michezo 30 na kujikusanyia pointi 37, tofauti yao ikiwa ni magoli ya kufunga na ya kufungwa. Nafasi ya 11 wapo Mwadui FC wakiwa wamecheza michezo 31 na kujikusanyia pointi 36. Nafasi ya 12 wapo Kagera Sugar wakiwa wamecheza michezo 29 na kujikusanyia pointi 36. Nafasi ya 13 wapo JKT Tanzania wakiwa wamecheza michezo 31 na kujikusanyia pointi 36. Nafasi ya 14 wapo Ndanda FC wakiwa wamecheza michezo 29 na kujikusanyia pointi 36. Nafasi ya 15 wapo Stand United ya Shinyanga ambao wamecheza michezo 31 na kujikusanyia pointi 36. Nafasi ya 16 wapo Mbao FC ya jijini Mwanza ambao wamecheza michezo 31 na kujikusanyia pointi 36. Ukiweza kutazama vizuri hapo utaona kuwa timu hizi zote zenye pointi 36, Mwadui FC, Kagera Sugar, JKT Tanzania, Ndanda FC na Stand United pamoja na Mbao FC zote zina pointi 36, lakini tofauti yao ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya 17 wapo Ruvu Shooting Nyamasao Bwire wakiwa wamecheza michezo 31 na kujikusanyia pointi 35. Nafasi ya 18 wapo Singida United nao wakiwa wanachechemea wakiwa wamecheza michezo 29 na kujikusanyia pointi 33. Nafasi ya 19 na 20 hawa ndio ambao katika hatari ya kushuka daraja. Wapo Biashara United katika nafasi ya 19 kutoka mkoani Mara wakiwa ndio wamepanda tu ligi kuu Tanzania bara, wamecheza michezo 29 na kujikusanyia pointi 30 hadi sasa. African Lyon ndio inayobeba timu zote 19 ikiwa yenyewe inashika nafasi ya 20 ikiwa imecheza michezo 31 na kujikusanyia pointi 22 tu hadi sasa.
Timu hizi huenda tusizione msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2019 na 2020 kwa sababu ya hali yao kuwa mbaya sana hadi sasa, zikiwa zinaburuza mkia na kuwa katika hali mbaya. Lakini vile vile endapo Biashara United ya mkoani Mara watacheza vizuri michezo yao iliyobakia na kuweza kushinda vizuri kabisa michezo yao, na Singida United ikaharibu ama Ruvu Shooting wakaharibu michezo yao iliyobakia, basi anaweza kujinasua katika hatua hiyo ya kushuka daraja msimu ujao na kuacha wengine wapambane katika hatua ile ya kushuka daraja. Basi huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia hadi sasa, ambapo michezo hiyo imeweza kufika katika raundi ya 31. Basi baada ya hapo tuweze kutazama wale wafungaji wa magoli ama wale ambao wanagombania kiatu cha mfungaji bora kwa msimu wa 2018 2019. Nafasi ya kwanza wamefungana wawili, ambapo yupo Salimu Aye na Meddie Kagere kutoka Simba Sports Club na Salimu Aye akitokea Mwadui FC, wakiwa wote wametingisha nyavu mara 14. Heritier Makambo kutoka Dar es Salaam Young Africans yeye ana magoli 12 akiwa anashika nafasi ya pili, na John Bocco Adebayo akiwa ameshika nafasi ya tatu katika msimamo ule wa wafungaji bora akiwa ametingisha nyavu mara 11. Nafasi ya nne wamefungana wawili, ambapo yupo Eliud Ambokile kutoka Mbeya City pamoja na Saidi Dilunga kutoka Ruvu Shooting ya Masau Bwire, wote wakiwa wametingisha nyavu mara 10. Nafasi ya tano wanafungana watatu. Hapo yupo Ayubu Ruben Lianga kutoka Coastal Union, Dickson Isaac Ambundo kutoka Alliance FC pamoja na Donald Ngoma kutoka Azam FC, wote wakiwa wametupia magoli 9 nyavuni. Na nafasi ya sita yupo Amissi Tambwe kutoka Dar es Salaam Young Africans, yeye akiwa ametupia magoli 8 hadi sasa. Basi hao ndio wale ambao wanawania kiatu cha mfungaji bora kwa msimu wa 2018 2019 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo endapo moto utaweza kuongezeka namna hii kwa wafungaji bora walioko kileleni, basi wataweza kujihakikishia kuchukua kiatu hicho cha dhahabu kwa msimu huu wa 2018 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.